Siku ya ngapi ya mfungo wetu?
Ya tatu.
Ni siku ya Ni siku ya tatu leo ya mfungo wetu.
Tatu. Amen.
Ni siku ya tatu leo ya mfungo wetu.
Amen.
Siku ya tatu eh?
Amen.
Ni siku ya tatu eh?
Amen.
Siku ya tatu kabisa.
Amen.
Siku ya hebu itika kwa sauti, natamani Isa kule asikie, maana Isa ameenda kule. Watu waseme amen.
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 Okay. Basi sasa tutaleta taarifa. Sasa ni siku ya tatu leo.
Amen.
Siku ya tatu leo.
Amen.
Ni wangapi walikuwepo siku ya kwanza?
Amen.
Wangapi walikuwepo siku ya kwanza? Amen. Wangapi walikuwepo siku ya pili? Wangapi hawakuwepo jana lakini waliendelea na mfungo? Wow. Amen. Amen. Ninamsubiri tu mtumishi wa Mungu Isa akifika hapa niendelee kukamua.
Amen.
Iko vizuri. Amen. Amen, amen, amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Isa anasema iko vizuri, ameenda na amewauliza, amesema hakuna shida.
Amen.
Hakuna Kama hakuna shida basi Edmundi kidogo basi tena.
shida.
Kama hakuna shida na yenyewe ni sauti hiyo. Mungu anatushika. Simaanishi ongeze sauti kidogo. Ina maana tumwabudu Mungu kidogo. Aha. Simaanishi ongeze sauti. Inatosha hii kabisa. Inatosha kabisa. Sio lazima makelele.
Bwana,
Tumwabudu sasa Mungu, sio tumuimbie Mungu eh. Tumwabudu Mungu, tusimwimbie Mungu, tumwabudu Mungu. Ndio.
Bwana Mungu, Bwana, Bwana,
Na ukumbuke, kama unakumbuka, tunamfahamu vizuri mwanadamu. Hello?
Amen.
Be available.
Amen.
Be reachable.
Amen.
Uwepo na upatikane.
Amen.
Be available and reachable.
Amen.
Uwepo na upatikane.
Amen.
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 Sasa ukumbuke sisi tunamfahamu mwanadamu.
Amen.
Tunamfahamu mtu kwamba ana vipande viwili, ana kipande cha rohoni na ana kipande cha mwilini, eh?
Amen.
Na tunajua kuwa yule wa rohoni ana mission yake ya rohoni na wa mwilini ana mission yake ya mwilini, right? Hello, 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 hello.
Amen.
Hello, hello, hello.
Amen.
Sasa isa nikwambie kitu cha ajabu sana. Kwa nini Biblia inasema Roho Mtakatifu analazimika kutuombea?
Mm.
Labda kwa sababu tulishajifunza elimu ya mawazo, tuwaze. Unafikiri Roho Mtakatifu anaombea kipande kipi kati ya hivyo viwili? Anaombea roho zetu au anaombea yule mtu wa nje? Anamuombea wa ndani au wa nje? Tutafakari. Roho Mtakatifu anamuombea yupi kati ya hawa wawili? Anamwombea. Ukiondoa jibu la anatuombea, anamwombea mtu in full. Lakini anamwombea yule wa ndani, anamwombea huyu wa nje. Anamwombea wa ndani, eh? Wanaosema wa ndani mikono juu. Great. Okay. Wanaosema anamwombea wa nje mikono juu. 1, 2, 3, 4. Safi sana. Safi sana. Kwa hiyo wanaosema anamwombea wa nje ni wanne tu. Wanaosema anamwombea wa ndani ni almost wote. Nirudie tena swali hili. Biblia inasema hatujui kuomba itupasavyo, eh? Unaona, eh?
Swali linawekewa nyongeza, nitabadilisha jibu na mimi.
Waliosema naombewa wa nje wasimame. Wale tuwaone wanaosema naombewa wa nje. Mungu wangu. Haya, mkae. Wanaosema naombewa wa ndani simama. Wamegoma. Amen. Biblia inasema Roho Mtakatifu anatuombea kwa uchungu usioweza kutamkika, eh? Anapotuombea vile anataka nani astawi kati ya wa ndani na wa nje? Anataka astawi wa ndani, eh? Wow. Wow. Anamwombea yule wa ndani astawi. Astawi yule wa ndani, si ndio, eh?
Amen.
Wanaosema anamwombea yule wa ndani astawi, mikono yao juu. 1, 2, aha, mimi naomba wasimame kabisa wanaosema anamwombea ili tuwatambue, tuwaone.
Amen.
Wanaosema anaombewa yule wa ndani ili asimame, yule wa ndani ndo anaombewa kwa uchungu usioweza kutaka,
Inaongezeka hapo, kama ulivyosema mwanzoni, mimi nimesimama, ila hii ya pili nitakaa.
Mungu wangu. Kwani jamani, kwani naelezaje? Okay, niliweke swali hili kwenye msingi tu mfupi usio na maelezo. Roho Mtakatifu anatuombea, si ndio? Ni wangapi wanaamini Roho Mtakatifu anatuombea?
Amen.
Sawa. Katika maombi ya Roho Mtakatifu anakuwa anamuombea wa ndani, anamuombea wa nje. Yale maombi yanakuwa anamlenga nani apokee majibu, wa ndani au wa nje?
Amen.
Wa ndani, eh? Wanaosema wa ndani sasa wasimame.
Wanaosema wa ndani wasimame. Ndio. Sina uhakika Isa amesimama au hajasimama. Jamani, umesimama.
Nimesimama, sio kwamba nimeshika maiki tu.
Ya.
Nimesimama.
Waya wanaosema Roho Mtakatifu maombi yake yamemlenga huyu wa ndani, ndiye anaombewa ndiye afanikiwe, si ndio? Asifanikiwe. Hata wa ndani kufanikiwa, nasema ufanikiwe ni na ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo hata wa ndani juu ya mafanikio msimuogope sana hata wa nje. Shida nina maana hivi, Roho Mtakatifu anapoomba kwa Mungu, anapoomba, si ndio? Anayeombewa, Biblia inasema anatuombea. Si Roho Mtakatifu anatuombea? Anatuombea kwa uchungu, kwa kuugua, si ndio? Sasa anayeombewa ndio namtaka huyo. Mwanadamu ana vipande viwili, ana wa nje na ana wa ndani. Anayeombewa ni yupi? Wa ndani, eh? Wanaosema wa ndani sasa wasimame, si mnayo miguu? Ndiyo. Sawa. Moja. Aha. Ni Charity, ni sawa, ili tutajane na majina. Si ndio eh?
Hata utetezi natoa.
Ni Charity, ni Salome, ni Naskaeli, ni Clara, ni Nusura, ni mheshimiwa pale na rafiki yangu Agneta. Hebu nikumbushe jina lako. Konaeli. Ndio. Martha, Catherine na Isa. Si ndio eh? Si ndio eh? Basi tukae. Unaona eh? Kwa hiyo Roho Mtakatifu anamuombea yule wa ndani apokee majibu ya maombi eh? Ndio. Si tuanze
Baba, anayeombewa utetezi.
Maombi yana majibu, maombi yana majibu. Ukiomba unataraji majibu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anamuombea yule wa ndani apokee majibu, si ndio?
Ndio.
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 Hakuna shida jamani. Mmeshinda. Hebu tuwapigie makofi labda kwanza. Tuwapigie wameshinda. Si tunaenda nao kama wanavyotaka. Si tunasema kwamba unajua mimi ninapoomba sinatamani majibu.
Ndio.
Tunapoomba kwa Bwana tunasubiri majibu.
Mm.
Tunapoyapeleka maombi yetu mbele za Bwana, Biblia inasema hata anakuwa ni uvumba.
Mm.
Mara kuna malaika anakuwa na chetezo, uvumba
Ndio.
Mm.
wenye manukato mbele za Bwana, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo ndio Roho Mtakatifu sasa kwenye maombi yake anayotuombea anajazia kwenye kile chetezo, si ndio?
Amen.
Ah.
Si ndio?
Ndio.
Anamuombea sasa, anaziombea roho zetu, si ndio?
Ndio.
Ah?
Eh, ndo sisi wenyewe.
Sawa. Ni kweli kabisa, ni sawa. Ni sawa kabisa. Tuwapigie makofi watumishi wa Mungu.
Amen.
Sawa, mbona mmepamba moto? Si sawa jamani.
Ndio.
Nabadilisha.
Maelekezo ya kwanza yana mawazo yake, maelekezo ya pili yana namna ya uwazaji wake pia.
Mimi sasa hapo ninakosa namna ya kuuliza jamani. Nilisema hivi, nilianza kwa maneno haya kama mtanikumbuka. Nilisema sisi tunajua. Si ndio? Ndio sentensi niliyoanza nayo.
Mm.
Sisi tunajua mwanadamu ana vipande viwili, cha ndani na cha nje. Ndio maelezo yangu ya mwanzo.
Amen.
Si ndio?
Amen.
Ndio maelezo yangu ya mwanzo. Na tulishajifunzaga kile cha nje kina milango yake, cha ndani kina milango yake.
Amen.
Halo?
Amen.
Kwa lugha nyepesi, cha nje kina mwenendo wake, cha ndani kina mwenendo wake.
Amen.
Tulishajifunza, mimi na nyinyi tunayo elimu, tulishajifunza mpaka kwamba cha nje hiki ni temporary, cha ndani ni permanent. Cha nje hiki kinakufa, cha ndani hakifi.
Mm. Mm.
Tulishajifunza vyote hivyo kwamba kila kimoja kinataka kurudia nature yake.
Mm.
Cha nje kinairudia nature yake, cha ndani na chenyewe kinairudia nature yake. Tulishajifunza vitu vyote hivyo, si ndio?
Ndio.
Sasa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu
Swali.
Mm.
anatuombea.
Mm.
Mmenikataza nisiseme uchungu si nini kwa kuugua, eh? Haya, tusiweke hiyo.
Roho Mtakatifu anatuombea kwa Mungu.
Ndio.
Sasa akiwa anatuombea, anaombea kipande gani kipokee majibu kati ya kile cha ndani na cha nje?
Cha nje. Nje.
Wanaosema cha ndani sasa kwa mara ya mwisho wasimame. Kwa mara ya mwisho. Kwa mara ya mwisho sawa. Mnapambana. Mnapambana. Mna uhakika na jibu lenu. Wow. Ni kipande kipi kinachotumika kuomba kati cha ndani na cha nje? Wanaosema kipande kinachotumika kuomba wasimame juu. Aha, kwa hiyo nyinyi mliosimama, kipande cha ndani ndicho kinachotumika kuomba, ndicho kinachowasiliana na Mungu kwa njia ya maombi, si ndio?
Nawaza.
Wale wa cha nje mnyamaze. Tujifunze kwa wa cha ndani. Tusikilize vizuri wenzetu, tunaona Tuwasikilize mama kabisa. Mna kina korako Isa, wape maiki wa upande wako.
Ndio. Sawa.
Anza kushughulika. Na wewe utashughulika kwa upande wako. Simama na wewe na maiki yako. Utashughulika kwa watu wa upande. Ndio. Ni kipande gani kinatumika kuomba?
Kinaanza huku ndani kwenye mawazo yangu,
Kipande gani kinatumika kuomba?
cho cha ndani kwanza.
Aha, basi ni cha ndani. Kipande gani kinatumika? Hapa huyu anasema kuna korabo. Hebu msogelee mama. Ndio watu wako hao Isa.
Cha nje na cha ndani
Mimi nikwambie Margaret, ukishinda wewe hakuna mateke nyumbani, hakuna nini. Hapa ni vipande viwili kila kimoja cha kwake.
vina kolabo,
Korabo kinafanyaje?
cha ndani na cha nje.
Kinachotumika kuomba, kinachotumika kati ya cha nje na cha ndani. Chombo kinachotumika kuomba, chombo kinachotumika.
Yaani.
Swala la kwanza hamwezi kunitisha na kwanza. Kwanza nilisema kuna milango miwili, kuna mlango wa nje na mlango wa ndani. Kuna mawazo yanayosababishwa na tamaa ambazo zinabebwa na milango mitano ya nje. Kuna mlango unaosababishwa na shauku unaobebwa na milango 9 ya ndani. Huyu mwanadamu yuko hapo katikati. Niliwaambia kabisa kwamba anaweza kuwasiliana na Mungu, anaweza kuwasiliana na shetani kwa njia ya mawazo. Likitoka kwa wazo linakuwa neno.
Wazo linatokea rohoni.
Mimi sina shida kama ndivyo mnavyoamini nyinyi, ni sawa. Mimi sina shida na hilo kama mnaamini wazo linatokea rohoni. Sina shida. Si useme unayo mic, sema.
Wa nje hawezi kufanya chochote bila wa ndani.
Wa nje hawezi kufanya chochote bila ndani. Okay?
Lazima wa ndani aanze kwanza.
Great. Isa tulijifunza vita ya utawala kwamba mwili na roho vimeshindana tangu mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo kila kimoja kina mission yake, tulivyojifunza mimi na nyinyi kwamba kila kimoja kina mission yake. Kuna outer mission na spiritual mission.
Ndio.
Na Biblia inasema viwili hivi vimeshindana tangu mwanzo, utakavyo mwili sivyo itakavyo roho.
Tangu mwanzo.
Hakuna shida, si useme.
Baba, naomba niseme. Hiki cha mwilini hiki.
Ninakisia kiongozi wa msafara. Ninakisia sana kiongozi wa msafara anaruka dirishani. Ninahisi naanza kusikia harufu kwa mbali, nasikia harufu ya kiongozi wa msafara kurukia dirishani.
Niko ndani baba.
Endelea.
Nataka yale yote tuliyoyasema tu defend, tuyasimamie.
Kama ni hivyo tumpigie makofi mtumishi wa Bwana.
Amen.
Kwa nini anayeomba ni wa ndani na sio wa nje?
Ndio.
Pamoja na kwamba hawa wawili wote wameshindana tangu mwanzo na kwamba wana mission tofauti.
Ndio.
Labda tuangalie basi mission ya yule wa ndani ni ipi.
Ndio.
Na sasa kwa kuifahamu mission ya yule wa ndani tunaelewa kwamba ndiyo ambayo inaongoza.
Ndio. Kabla hatujajua mission, tukumbuke tu kwenye vita Kwenye vita ya utawala. Kwenye vita ya utawala tutagundua dimension ya rohoni na dimension ya mwilini. Moja kati ya dimension hizo itanikukumbushe.
Huyu ndio baba.
Wa mwilini huyu ana tenses.
Ni kweli.
Yule wa rohoni hana tenses.
Sawa kabisa.
Sasa na tulijifunza kwa kitu fulani tukasema ni kama yule wa rohoni alishapewa tayari.
Ni kweli amepewa, lakini
Anavyo tayari. Huyu wa mwilini hanavyo vile. Kwa hiyo sasa sijaelewa,
amepewa baba, lakini ana changamoto kwenye mazingira ambayo amewekwa ya mashindano.
ni sawa.
Kwa anaomba ili awezeshwe kumshinda huyu. Na ndio maana hata sasa hivi baba umetuongoza kufunga ili tumtiishe, tumwadabishe huyu wa nje.
Mimi sina,
Huyu wa nje anataka apige msosi.
ni sawa kabisa, mimi sina shida. Shida yangu tu ni kwamba huyu wa ndani anazo akili kama anaomba vile alivyo navyo. Mimi sina shida na maelezo yako. Maelezo yako ni hakika na amina na yakubali. Lakini ili tumsapoti yule wa ndani akiwa anaomba alivyo navyo, akiwa anavyo na Mungu kavifanya vyote ni mali yake.
Shauku yake,
Na kwenye ulimwengu wa roho hakuna umbali, hakuna sheria ya umbali. Kwa hiyo hayuko mbali na alivyo navyo. Kwenye ulimwengu wa roho hakuna muda, maana yake hahitaji hata muda kuvipata. Alafu sasa anapoomba, tuangalie anaomba akiwa kwenye position gani na akiwa anavitaka vilivyo umbali gani na yeye.
ikiwa misheni yake ni ya duniani na anahitaji,
Na panatosha. Mission yake ya duniani sijawahi kufundisha. Kwa mission yake ni ya duniani.
si sawa, ni kweli, lakini sidhani kama aliletwa duniani ili avitende aende akatenda mbinguni.
Ndiyo. Ndiyo.
Yuko anatenda hapa.
Wewe mhubiri mwenzangu.
Na ndio maana matokeo ya kazi ambayo anaifanya huyu wa ndani kupitia hili boksi lake la mwilini atakwenda kulipwa kule kule, sio kule anakoenda kutenda, anatenda hapa.
Kuna kaneno nilisema hivi. Kuna kaneno nilikasema, kuna kaneno nikafungua hamkukasikia tu, nilisema hivi, wa nje wa ndani hatahukumiwa kwa utekelezaji wa mpango wake, bali atahukumiwa kwa yatendwayo na huyu wa nje.
Yes.
Hiyo ndio bahati mbaya sana.
Mm.
Kwa sababu ni bosi wake. Nakubaliana na wewe. Sina shida. Sina hapo, mimi sina tatizo. Ndiyo, Martha nataka kuchangia.
Baba, bado mimi namtetea huyu wa ndani.
Sana, yani Martha, ndio elimu ya mawazo ninayofundisha. Mnaruhusiwa kuwaza. Unajua, tuna uhuru wa kuwaza, eh? Tuna uhuru wa kuwaza negative na positive. Tunaweza ku accommodate negative na positive na tukawaza, tuka neutralize. Ndiyo Martha.
Ninamtetea kwa sababu baba, kama unavyosema kwamba anavyo tangu mwanzo, lakini alifeli.
Akaja Yesu kumfundisha. Yesu ni Roho Mtakatifu katika mwili.
Ndio.
Alipokuwa katika mwili Yesu alikuwa naomba, maana naye aliomba. Alikuwa naomba yatimie rohoni, au alikuwa naomba majibu? Alikuwa naomba yeye kama Yesu mwilini, au alikuwa naomba kama Yesu rohoni? Hebu labda turahisishe tufike hapo. Yesu yeye aliyekuja kutufundisha namna ya kuwa roho katika mwili, si ndio? Jamani, si tunasema Yesu alikuja kutufundisha yeye aliye roho namna ya kuwa roho katika mwili.
Amen. Amen. Yes.
Sasa ndo turudi kwenye yeye mwalimu.
Mm.
Alipokuwa anaomba,
Mm.
alikuwa analenga roho yake au alikuwa analenga utu wake wa nje?
Mm.
Maombi ya Yesu yalikuwa yanalenga roho yake, yalikuwa yanalenga utu wa nje. Na nitoe angalizo, tunajifunza Tunajifunza ili tumpe utukufu Mungu.
Amen. Yes.
Hatujifunzi kurumbana wala kushindana.
Amen.
Tunajifunza huku, mimi kuna vitu najifunza kwenu, kuna vitu mnajifunza kwangu.
Amen.
Kuna vitu tunajifunza kwa huyu, tunajifunza kwa huyu, tunajifunza kwa huyu. Kwa hiyo uko huru kutoa mtazamo wako, na
Amen.
Amen.
yenyewe ni njia ya kujifunza, si ndio?
Amen.
Uko huru kutoa mtazamo wako na mawazo yako.
Amen.
Mimi najaribu kutengeneza guidelines, najaribu kutengeneza mwongozo ili unapowaza uwaze kwa ufanisi,
Amen. Mwongozo. Amen.
Amen.
uwaze kwa maarifa, kwa hekima na kwa ufahamu, kwamba hapo nakurudisha kwa Yesu.
Amen. Amen.
Yesu aliomba mara nyingi tu, aliomba mpaka Biblia inasema machozi yakamtoka, ni jasho la damu, machozi ya damu
Mm.
Machozi.
yakamtoka.
Amen.
Alikuwa anapoomba anataka, anaiombea roho yake Yesu au alikuwa anajiombea yeye kama roho yake kama Yesu? Tukipapata hapo tutakwenda vizuri, tunajifunza.
Hapana,
Twende Martha.
Baba, hapo kuna mambo mawili.
Ndiyo kabisa mama. Kwanza wale wanaosema roho za yani Roho Mtakatifu anaombea roho zetu, msimame ili tuweze kuwafikia kirahisi.
Baba hatuja
Ndio.
Baba wa Mlina hawajasema hata mara moja nao.
baba, hapo kuna mambo mawili.
Hawajasema hata mara moja.
Hapana, wewe uko neutral. Wewe uko neutral. Umegeuka tena? Hapana. Bado tutatetea. Tutatetea.
Nini?
Baba, hapo kuna vitu viwili.
Kuna vitu viwili jamani, sikilizeni vitu viwili hivyo kabambe.
Ndio maana watu wengine hapa wako neutral.
Margaret anza kutayarisha jibu lako la wa nje. Wanasema eti nyinyi wa nje hamjasema.
Baba, kuna mambo mawili kwamba ni kweli kwamba Yesu alikuwa,
Mama Purity, ni wa ndani ni wa nje anayeombewa? Jumapili ni tarehe 50. Unakubaliana na ni wa ndani ni wa nje?
Yesu alisema roho yangu iko radhi.
Kwa sasa unajua ni tunawaza, it's a school of thought, eh? Ni mawazo, tunajifunza kuwaza. Yaani mimi nawapa brainstorms ili muwaze. Nataka uwaze. Sasa mkiwa mnasengenya huku, mnafanya dhambi ya usengenyaji. Sema Martha sasa kwenye maiki.
Baba, hapo kuna vitu, yani lazima kuwe na neutral kwa sababu ni kweli Yesu alikuwa hakuwa anaiombea roho yake pase, lakini pia alikuwa anaiombea, ndio maana alifika mahali
Aha. Tuingie kwenye maombi ya Yesu. Isa hapo kaishanyong'onyea kabisa.
Baba, nimeamua kujiuzuru tu kusema, lakini
Sema kabisa. Jamani, ninampa nafasi ya kusema mtumishi wa Mungu. Sema kabisa.
tusome kwanza andiko baba.
Andiko la Yesu alipokuwa anaomba.
Ndio. Hilo ulilolisema baba.
Martha, sema mpe mic ma. Mpe, malizia mic ma. Isa, tetea point ya alikuwa anaombea mwili.
Baba,
Alikuwa anaombea roho yake.
kuna wakati mwingine huwa majibu hayatakiwi tu yawe ndio au hapana.
Ndio maana nimesema tetea.
Ndio. Yesu,
Nazima na kuzima yangu.
hapana baba.
Ndio.
Yesu alikuwa akiomba, na alipokuwa anaomba alikuwa anaangalia kile ambacho kinakwenda kumkabili mbeleni. Ni kweli kilikuwa kinamkabili katika namna ya mwili, lakini pia rohoni. Na kwa sababu ya ugumu wa mwili kukubaliana na kile ambacho yeye roho yake iko radhi kukifanya, kwa sababu ya kugumu ule, kwa akawa anaomba kwamba aweze kuwa kutiwa nguvu ama kuwezeshwa kuushinda mwili, kwa sababu kumbuka hapo kuna mashindano kati ya mwili na roho.
Okay. Bahati nzuri ni mchungaji. Ni aina ya maombi ambayo aliyasema. Bahati nzuri wewe ni mmoja kati ya wasomi wa Biblia. Aina ya maombi ambayo Yesu aliyaomba yanayoweza kuwa yanaendana na maelezo hayo ni yapi?
Kwa mfano maneno tu machache haya kwamba roho iko radhi lakini mwili uko dhaifu, na akawa na si
Hebu sikiliza. Roho iko radhi. Kwa lugha nyepesi, roho iko tayari, lakini tatizo liko kwenye mwili.
iko tayari kwenye mwili ambako ndiko.
Maombi hayo anaombea roho, anaombea mwili.
ya mwili.
Subiri nikwambie kitu. Subiri niwaambie. Ninamfahamu sana Isa. Anajaribu kutoonyesha amewatoroka. Isa ninayemfahamu mimi, hizo sio pointi zake. Nawaambia tu ukweli. Anawatoroka. Kabisa. Anawatoroka. Asingeweza kuileta pointi hiyo. Okay, hakuna shida. Hakuna shida. Mpe nusura. Nini? Mchungaji kasema roho iradhi lakini mwili ni dhaifu. Nini kinachompa uchungu Roho Mtakatifu wa kulia kati ya roho iliyo radhi na mwili ulio dhaifu?
Box langu linanitesa, nataka niende, linanizuia. Box langu linanizuia. Mimi wa ndani niwezeshe nilishinde.
Haya. Okay, tufanye. Let us conclude now. Yeye Yesu kwenye kuomba alifundishaje? Kwenye kuomba sasa, hebu basi tuache maarifa yetu, tuache ufahamu wetu, tuache akili zetu. Wanafunzi walitamani wafundishwe na Yesu kuomba. Sasa tuangalie aliwafundisha kuomba kama yale maombi yalilenga roho au yalilenga mwili. Ni nyamazeni kwanza. Nijifunze.
Akawaambia, msalipo, samahani, Luka 11 mstari wa pili na kuendelea.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni,
Ehe. Mbinguni ni rohoni, ni mwilini. Aha, ndiyo.
jina lako litakaswe, ufalme wako uje,
Ndiyo. Aha, ufalme uje. Ehe, wapi?
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Aha. Yesu anawafundisha wanafunzi wake mapenzi ya Mungu yatoke wapi na yaende wapi? Ufalme wake uje kutoka wapi? Uje duniani, si ndio eh? Anasema nyinyi mko duniani, semeni ufalme wako Mungu uje. Ufalme wako uje. Maana yake ufalme wako usibakie huko mbinguni ambapo ni rohoni, uje. Anasema na mapenzi yako yasitimiziwe rohoni. Huko rohoni yameshatimizwa.
Yaje yadhihirishwe yale nilionayo rohoni, yaje
Mwili yaje mwili. Asante sana.
ya rohoni.
Ubarikiwe. Ndiyo, kabisa. Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana. Ndiyo, kabisa.
Amen.
Hakika hapo umesema kweli kwamba yale niliyonayo yaje yadhihirishwe mwilini.
Roho ije itawale mwilini.
Tumpigie makofi tena mtumishi wa Bwana.
Amen.
Roho ije itawale mwili, mwili usiwe na nguvu, mwili yake.
Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana.
Amen.
Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana. Ndiyo.
Amen.
Sawa kabisa. Ehe, twende baba. Ndiyo, twende. Yaani uko rohoni sana. Twende. Twende. Sawa. Endelea. Amegoma kusoma. Endelea.
Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi utupe siku kwa siku riziki yetu.
Ndiyo. Utupe siku kwa siku riziki yetu ya rohoni ya mwilini. Ya rohoni ya mwilini. Ehe, twende baba.
Utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunamsamehe kila tumuiaye.
Rohoni mwilini, tunawasamehe watu rohoni mwilini, yani Aha, twende.
Na usitutie majaribuni,
Tuna zinazojaribiwa ni roho zetu au miili yetu? Aha.
lakini tuokoe na yule mwovu.
Ehe. Imeisha. Sasa labda nijiulize kule kwa mimi kule kwa Mathayo inasema kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Sasa kwa mfano Mungu akijibu sala hiyo, akijibu sala hiyo, akijibu sala hiyo, yale majibu yatakuwa ya rohoni.
Martha, mpe mic Martha.
Hapa mimi nimechanganyika kwa sababu ulisema kinachoomba ni nini au kusema majibu yanatokea.
Mimi hapo mpaka dakika hiyo nimesema Roho Mtakatifu anamuombea nani? Nilikuwa nataka niwalazimishe muwaze hivi, ninaomba rohoni, ninaomba mwilini. Nikaona bado hiyo na yenyewe mmeikataa, kwa sababu niliwauliza, nilikuwa nataka muwaze tu kwa akili nyepesi. Nilikuwa najaribu kurahisisha kwamba inaomba roho, kwa sababu niliwahi kusema hivi, likiwa wazo haliwi ombi mpaka liwe limenenwa, ndio linakuwa mali yako. Kwa nini Mungu hajibu mawazo yetu kuwa maombi yetu? Tunasema tu Mungu, yani unawaza moyoni. Sasa Mungu unipe hela niwe tajiri, umewaza tu moyoni, alafu Mungu anasema nimeona mawazo yako, nimejibu uwe tajiri. Kwa nini? Tulijifunza nguvu iliyo ndani ya neno. Mungu anasema neno langu ni roho. Unaona, ndani ya neno la Mungu kuna roho. Biblia inaonyesha Mungu aliponena, Biblia inasema wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Kwamba Mungu alikuwa na wazo, lile wazo akalihamisha likawa neno, lile neno lilipohamika, vitu vingine vyote viliumbwa kwa neno tu. Mungu alikuwa anasema ndio inakuwa. Kwa hiyo neno linayo nguvu ya kuvihamisha kutoka ndani kuvileta mwilini.
Amen.
Kwa nini? Tulijifunza moja kati ya nyenzo zinazozuia maombi ni namna ya maneno yako.
Yes.
Kwa yale maneno yako yanaweza kukunajisi usipokee majibu ya maombi yako.
Mm. Mm.
Tukiruhusu tu kuwaza kwa weledi, tutagundua
Mm. Mm.
Yakobo alisema hivi, kinachomlazimisha Roho Mtakatifu aombe ni kwa sababu ya kutojua kuomba.
Mm. Yes.
Hebu tuwaze tu sasa tupate jibu. Kwa hiyo kama hiyo na kweli linagoma watu wa mwili wa rohoni, na penyewe panahitaji a total deliverance. Yakobo, kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu, right?
Amen.
Kwa nini anaingilia kwenye kuomba?
Mm.
Anaingilia kwenye kuomba kwa sababu Yakobo anasema hatujui kuomba itupasavyo.
Mm. Amen.
Anasema hata tukiomba, tunaomba tukiwa tunaongozwa na tamaa za mwili.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu kinachomfanya aingilie kwenye maombi, sasa najua hapo sasa narudi kwenu nyinyi wa rohoni.
Mm.
Kinachomfanya aingilie kwenye maombi, anaingilia kwenye maombi ili ule mpango wa mtu ambaye ndiyo mmiliki halisi wa mwili uweze kudhihirika, yaani akiwa na maana shauku ya mtu wa ndani ishinde tamaa ya mtu wa nje.
Yes. Mm. Amen.
Kwa hiyo kuna kitu nikasema Isa kwamba kuomba kule kwa Roho Mtakatifu kuna muimpawa yule wa ndani
Mm. Mm.
ili aweze kudhihirisha uwezo wa ndani mwilini.
Yes.
Kwa nini? Ni kuna kitu niliwaambia hapa, kuna vita kati ya wa mwilini na wa roho kwa mujibu wa Biblia, kwamba hawa watu wanashindana.
Mm. Amen.
Anasema enendeni katika roho, kwa maana mkienenda katika roho hamtatimiza tamaa za mwili.
Amen.
Anamwelezea, anasema mwili na roho vimeshindana tangu mwanzo.
Mm.
Ugomvi huo mkiudharau, mnaweza kujikuta tunashindwa kutengeneza ombi.
Amen.
Ndiyo kabisa.
Amen.
Ndiyo.
Amen.
Tunaweza kutamani kuwa matajiri, lakini tusipojiangalia tunaotamani kuwa matajiri ni sisi ni akina nani?
Mm.
Tusipojiangalia position zetu, tunaweza kutamani kuwa matajiri nje yetu.
Mm. Mm.
Ndio maana tulisema uwe wewe.
Amen.
Usitamani kuwa kama mwingine, utamani kuwa kama wewe.
Mm. Amen.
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 Hello, hello, hello.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaona kwamba roho ina mpango wake, mwili una mpango wake.
Amen. Amen.
Kwa bahati mbaya sana, roho ni mgeni mwilini na ni mpitaji.
Yeah. Mm.
Ndio maana utaona tamaa za mwili zina nguvu kuliko shauku.
Mm.
Tamaa za mwili zina nguvu kuliko shauku
Amen.
kabisa. Mwili una nguvu nyingi kuliko roho. Ndio maana unaweza Isa kataza utakavyokataza,
Ndio.
kataza utakavyokataza, mpaka mwambie hapana, hiki unachokifanya ni nini? Kama ni kitu kama akiongozwa na tamaa ya mwili atafanya.
Kweli.
Atasema tu msimwambie mchungaji. Atafanya.
Ndio.
Kwa nini? Roho ni mgeni ndani ya mwili. Ndio maana Biblia inasema tuwapitaji. Tunapita. Tuwapitaji tu.
Amen.
Tunapita.
Amen.
Sasa ujue Isa, hatuko rohoni, tuko mwilini huku tukiwa na access ya rohoni.
Amen.
Amen.
Yes.
Hello?
Amen.
Hebu kaelewe haka. Kielewa unaweza ukaelewa vizuri sana na unaweza kakakupa hatua fulani.
Amen.
Tutoke kule sasa. Tutoke kwenye malumbano yale na mashindano yale. Yale ilikuwa ni brainstorm. Tulikuwa tunachemshana ubongo eh.
Amen.
Sasa ni vizuri tujue kwamba hatuko rohoni. Sisi tulio roho tuko mwilini.
Mm.
Ndiyo iliyomtoa Yesu rohoni kuja mwilini.
Oh yes.
Sijui kama mtu ananielewa.
Amen.
Yaani Yesu alitoka rohoni kwenye kiti chake cha enzi akaja mwilini.
Mm.
Alipomaliza kutufundisha akatoka mwilini akaenda rohoni kwenye kiti chake cha enzi.
Amen.
Amen.
Unanielewa eh?
Amen.
Kwa hiyo kule kwenye kiti chake cha enzi alitupeleka. Alisema anaenda kuandaa makao, ikishakamilika atakuja kutuchukua. Kwa hiyo hatuko kule kwa sasa.
Amen. Mm.
Ni sawa eh?
Amen.
Mbaya kuliko vyote tulitakiwa tuwe kule, lakini kwa bahati mbaya tena mwenyeji wa kule badala ya sisi tuwe kule, yeye yuko huku.
Mm.
Na yes,
Amen.
mwenyeji wa kule yeye yuko huku kwetu.
Mm.
Kwa bahati mbaya na yeye pamoja na roho zetu tu wapitaji ndani ya dunia hii.
Mm. Amen.
Sasa ona nguvu ya mwili. Ona nguvu ya mwili. Roho Mtakatifu unajua ni mwili, ni Mungu eh?
Mm.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Amen.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Amen.
Nataka nikwambie, huyu wa nje ana mamlaka ya kuweza kunywa pombe na yeye yumo ndani.
Amen. Mm.
Kabisa. Ndio maana Paulo anasema msilewe kwa mvinyo, maana humo ndimo kulimo na ufisadi, bali mjazwe na Roho. Akiwa anajaribu kuwaambia kwamba pambaneni na huyu wa mwilini. Roho hazinywagi mvinyo.
Mm.
Kinachokunywa mvinyo ni mwili.
Yes.
Sasa anasema kama mnahitaji ile furaha ya ndani, mahala ambapo mwili ungefurahi, badala yake roho ifurahi.
Mm. Amen.
Roho ikifurahi itaushurutisha mwili.
Amen.
Ndio maana utaona hivi, unaziona hizi kokoto zinauma kweli hizi, lakini ukikorea chumvi ikikorea ukasikia uko connected rohoni, unapiga magoti wala hata usikii kama yaani usikii, unakujaga baadaye unaona nilikaa kwenye changarawe.
Mm.
Ndio.
Unaona? Na unakuja kukumbuka. Lakini dakika hiyo ikiwa kule hata wazi
Mm.
panaumiza, hata wazi ninajichoma, hata wazi nachubua ngozi.
Mm. Mm. Mm.
Wewe unawaza nafasi yako.
Amen.
Simply lile ni Roho Mtakatifu ndani, sio umesafiri kwenda kwenye kiti cha enzi.
Mm. Mm.
Lile Roho Mtakatifu ndani limeamka, linashirikiana na roho yako.
Amen. Amen.
Likishaanza likichemka roho yako na Roho Mtakatifu, mwili unatii, unakuwa na adabu.
Yes. Amen.
Mwili unakuwa na adabu.
Amen.
Haya, Wacha mbali.
Wa mwilini.
Tuwapigie makofi wa rohoni, oh sorry. Kumbe wa mwilini. Haya, tuwapigie makofi wa rohoni wameshinda. Wa rohoni wasimame. Nyinyi mlikuwa wa rohoni, eh? Wa mwilini sasa. Wa mwilini wasimame walioshinda. Mmoja, mbona wamepungua sana wa mwilini? Mna mashaka gani mioyoni?
Wanaona ushindi wamepewa, sio wao.
Ni nini kinaweza kuwa sababu ya Roho Mtakatifu kuiombea miili yetu kwa kuugua? Si Biblia inasema Margaret, si mlizomea sana nyinyi. Nini kinaweza kuwa sababu ya Roho Mtakatifu kuugua katika kutuombea? Nini kinaweza kuwa kinamtia uchungu? Yaani nini kinamsababisha augue anapoiombea miili yetu? Sababu. Karibu. Naona hizo ameshampa foto maiki. Isa na tatizo sana. Eti kakaa pembeni kaacha na maiki. Hawezi hata na kusaidia watu wa
Mama, nimehamia. Haya, nimehamia basi.
Kwamba hutaki hata kusogea kipande chao.
Nimesharudi upande wao, sawa. Saizi nimehamia.
Ndio. Ndio.
Roho Mtakatifu anatusaidia kuomba kwa sababu sisi hatujui kuomba ipasavyo.
Ehe. Nini kinamfanya ugue? Jamani. Mama Charity. Piga moto Mama Charity. Mbona umekaa?
Anatusaidia kuomba kwa sababu miili yetu ni dhaifu.
Aha, anatusaidia kuomba kwa sababu nini mimi swali langu ni nini kinamfanya augue katika kuomba? Isa, hebu lisome andiko hilo.
Rumi sura ya 8 mstari wa 26.
Wa 26.
Maandiko yanasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
Ninaamini hapo mmepata na jibu. Ehe, twende.
Roho Mtakatifu hutuombea kwa kuugua. Huwa naiombea na mtu wa nje, huwa anamwombea mtu wa nje kwa sababu ya asili yake jinsi ilivyo, kwamba asili yake anachokitamani ni kurudi tu mavumbini. Na kila wazo analoliwaza anawaza kurudi tu kule, sio kumpendeza Mungu. Anawaza kwa kuongozwa na tamaa, kwa kupitia taarifa za nje, kupitia ile milango yake mitano ya nje. Hicho ndio kinachomfanya Roho Mtakatifu atuombee kwa kuugua kusikoweza kutamkika.
Tena hata nikusaidie na kukusaidia. Anzia isa sasa tusomee Rumi kuanzia mstari wa 18.
Rumi Sura ya 8 kuanzia mstari wa 18.
Ndiyo.
Amen. Maandiko yanasema,
Ili kaeni sasa nyinyi wa mwilini. Ili sasa tupate picha kamili.
Amen.
Roho anaugua juu ya roho zetu, anaugua juu ya miili yetu.
Amen.
Sawa eh? Anzia mstari wa 18.
Kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu.
Ndiyo.
Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Viumbe simply havina hata roho. Viumbe vinamaanisha vya mwilini,
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Kwa maana twajua ya kuwa viumbe vyote pia vinaugua pamoja, navyo vina utungu pamoja hata sasa.
Ndiyo.
Wala si hivyo tu,
Sodoma na Gomora viumbe vyote viliungua. Kwenye gharika ya Nuhu viumbe vyote vilikufa. Twende.
Wala si hivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malimbuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukikutazamia kufanywa wana, yaani ukombozi wa mwili wetu.
Ehe. Ehe. Nini kinatakiwa kukombolewa? Halo? Nini kinatakiwa kukombolewa?
Mwili.
Ehe.
Kwa maana tuliokolewa kwa taraja, lakini kitu kilichotarajiwa kikionekana, hakuna taraja tena.
Ndiyo. Ndiyo.
Kwa maana ni nani atakayekitarajia kile akionacho?
Ndiyo.
Bali tukikitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua tusikoweza kutamkwa.
Kadhalika naye Roho hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutarajiwa, kwa kuwa sisi tunapambana kuikomboa miili yetu, kwa kuwa tunapambana kwa ukombozi wa miili yetu.
Amen.
Nani anayetakiwa kuukomboa mwili wake? Roho, mtu wa ndani au wa nje? Nani anatakiwa kukomboa mwili wake, wa ndani au wa nje? Eh? Jamani, vipi tena, mbona hapo wana
Wa ndani.
nani anatakiwa kukomboa mwili wake?
Wa ndani.
Eh?
Wa ndani.
Ah? Ah, jamani, wanaosema wa ndani ndiye anayetakiwa kukomboa mwili wake, mikono juu. Aha. Wanaosema wa nje anatakiwa kukomboa mwili wake, mikono juu. Aha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapougua, ni kipi anachokiombea? Anaombea mwili, anaiombea roho? Eh? Eh? Anaombea mwili. Wanaosema naombea mwili wasimame.
Mimi niwakilishe mawazo yangu.
Ndio.
Kwa sababu sasa kama tunapozidi kuendelea kama leo unatuvuruga kabisa.
Martha alilalamika vivyo hivyo, akasema na wavuruga.
Mimi ninachojua, kitu kikubwa kilichoko hapa ni pale Mungu anapotarajia ule udhihirisho.
Ndio.
Iko hivi,
Isa. Isa toka hapo.
Mungu alipomuumba mtu, Pastor Isa,
Ndio.
Mungu alipomuumba mtu alikuwa anatarajia extension ya utawala wake, na ndio maana tunapoitwa wajumbe au mabalozi wa ufalme wa mbinguni, maana yake tuyatende yale ambayo Mungu kwenye uweza wake anaweza kuyatenda duniani.
Ndio.
Lakini kwa kuwa yeye yuko rohoni, alipotupa huu mwili wa nje, matarajio yake yalikuwa tutafanya vile ambavyo yeye alikuwa anataka kifanyike. Sasa akakuta alipomuingiza huyu roho kwenye mwili, huyu roho ni kama anashindwa kuupambania. Yaani mwili ulipofika ni kama umemgeuka roho. Yaani tulipofika duniani vipande viwili vimegeukana.
Kwa hiyo anayeombewa sasa ni yupi hapo? Aliyeshindwa kuutawala au huo wenyewe wanaopingana na mtawala?
Anayeombewa mwili ya roho hakuambiwa aje kuutawala mwili.
Mimi ninaamini roho aliambiwa utawale. Kama alipewa nafasi ya kutawala viumbe vyote, mwili ni moja kati ya kiumbe.
Alikuwa amekuja ili ayatimize haya mengine kupitia mwili.
Sawa. Ndiyo.
Lakini yeye ambacho amekuja kupoteza nafasi ni ile nafasi ya kuweza kupenya kwenye huu ukuta ambao ni mwili.
Ndiyo.
Yaani mwili umekuja kusimama kama ukuta wa wewe kutimiza. Sasa kinachotokea ni pale ambapo roho ambaye Roho Mtakatifu anapopatana na roho ya kwangu, maana yake ananijaza nguvu ya kupenya.
Aha.
Sijui narudi tena kwenye roho.
Ay, Margaret. School of Thought. Hello, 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 hello. School of Thoughts.
Amen.
Mtu mmoja aseme elimu ya mawazo.
Elimu ya mawazo.
Elimu ya mawazo.
Elimu ya mawazo.
Ehe, twende. Tuliwasomea kweli hao wa rohoni. Sasa na wao eti tena wanatucheka sisi. Amechanganyikiwa eh? Tulijipigia makofi tumewashinda.
Lakini anayepokea majibu ni mwili.
Si. Sawa, hakuna shida. Hakuna shida.
Yaani roho sio mnufaika wa majibu ya Mungu kwa mwanadamu.
Aha. Ndiyo.
Roho sio mnufaika. Ila roho anabakia kwenye enzi na ule utukufu.
Okay, roho ni nani? Mwanadamu ni nani?
Ni roho.
Mwanadamu ni nani?
Roho.
Mtu wa nje.
Eh? Na?
Sababu nikiomba chakula anayekula ni roho.
Mtu wa nje ndio mwanadamu.
Ni sawa. Ni sawa.
Lakini baba, swali lako la kwanza ulianza
Ehe.
kuuliza kwamba anayeomba ni wa rohoni au wa mwilini?
Ndiyo.
Wa mwilini kweli.
Wa mwilini ndo anayeomba, na majibu anayepokea ni wa mwilini, kwa mujibu wa maombi ambayo
Sawa. Ni sawa. Ni sawa kwa kundi la mwilini. Unajua mimi sijapinga jibu lolote watu wa Mungu.
Ukicheka ni kama vile unatutoa.
Kwa kweli unatuchanganya.
Kwa sababu swala la kuliangalia ni swala la kuliangalia. Nilisema hivi, anayetumika kuomba.
ndio
Unaona eh?
Ni wa mwilini.
Anatumika.
Ndio.
Anaomba maombi yake au anatumika?
Anatumika.
Anatumika. Kwa hiyo anatumika.
Ndio.
Kinywa kikiomba kinatumika au kinaomba maombi ya kinywa chake?
Nyenzo baba. Baba.
Kinywa kinatumika.
Baba unatuchanganya.
Baba,
Jamani, hata na wenzetu niliwachanganyaga hivyo hivyo. Acheni ubinafsi.
kinywa kinatumika.
Kinywa kinatumika.
Mimi hata tunaongelea tu kwamba kwa hiyo mwili unatumika kuomba au mwili unaomba? Yaani huyu mtu wa nje anaomba maombi yake au anatumika kuomba?
Anatumika kuomba.
Anatumika kuomba.
Kwa hiyo ni chombo kinachotumika, si ndio?
Ndio.
Chombo
Ndio.
Eh?
kinachotumika, lakini anayeomba Roho Mtakatifu, kama ulivyouliza kwamba Roho Mtakatifu ndiye anayetuombea kwa kuugua
Ni sawa, ndio. Ni kabisa. Anakuwa anaziombea roho zetu au anatuombea mtu wa nje? Yaani anamuombea wa ndani, anamuombea wa nje.
Wa nje.
na mnufaika.
Wanaosema anamuombea wa nje, mikono juu, simama. Eh? Wanaosema anamuombea wa nje, mikono juu, simama. Wanaosema anamuombea wa ndani, mikono juu. Aha, anayesema anamuombea wa ndani ni yule tu kaka peke yake. Eh? Wametokea Mama Purity anasema watu wametokea madirishani wamelaza. Jamani, anayesema Roho Mtakatifu anamuombea wa ndani, mikono juu. Anamuombea yule mtu wa ndani, anaombea roho zetu, mikono juu. Wanaosema si mimi niliyesema mmeshinda, ndo mimi tena ninaendelea. Okay. Ni nani partner wa Roho Mtakatifu kati ya roho zetu na miili yetu? Aha. Kwa hiyo Roho Mtakatifu amemwacha partner wake.
Unaona sasa?
Lakini baba, mnufaika wa majibu ni mwili.
Ndiyo.
Ni mwili kwa sababu hata neno la Mungu linasema hulituma neno lake linatoka kule rohoni ili kutuponya
Ndiyo. Ndiyo. Linawafuata nani? Linazifuata roho zetu, linaifuata miili yetu.
miili iliyo na magonjwa.
Ukisema mnufaika wa roho, mnufaika wa maombi ni mwili tu, mi sioni kama ni sawa, kwa sababu roho na yenyewe inanufaika. Roho ukiomba maombi kwamba uwe mzima, maana yake roho nayo itanufaika. Kwa mtu akifa, roho inarudi mbinguni. Ili iendelee kuwepo duniani, roho lazima imtegemee mwili. Kwa wote ni wanufaika, hawezi kusema tu ni mwili unanufaika.
Huyo anasema wananufaika wote, mwili na roho. Ehe. Ndiyo. Mama Charity.
Sasa niko kurudi, naomba niko kwa namna hii sasa tukubali wote kwamba tuko kwenye neutral. Kwamba naomba nimalize. Yaani kwamba kwa maneno ya nusura vyote viwili vinanufaika.
Ndiyo. Isa na Fortune mnatenda dhambi ya kusengenya.
Kwa hiyo vyote viwili baba vinanufaika.
Ndio.
Hivyo kwamba basi Roho Mtakatifu katika kutuombea kwa kuugua ni kwa vyote viwili, wa ndani na wa nje.
Ndio. Ni nani anaishi kutimiza mapenzi ya Mungu?
Nimemaliza.
Eh? Aha, anaishi kutimiza mapenzi ya Mungu ni kati ya wa ndani na wa nje ni nani? Eh? Kwa nini wa ndani anatimiza mapenzi ya Mungu? Twende. Okay.
Ishu hapo ni kama majibu yote sawa, kwa sababu wa ndani anatimizaje anaishi hapa? Yaani ni hivi, ili tumjue wa ndani amefanikiwa, lazima tuione ile picha kwenye mwili.
Ah.
Yaani ndio maana tunasema yeye kwake unarudi utukufu.
Nende jamani, nende jamani. Martha sema kwa sauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Hapa hakuna wa ku, yani vyote viwili, ili huyu mwanadamu aweze kuya.
Niwarudishe, niwakumbushe kakitu haka. Shida yangu. Ukumbuke tupo kwenye maombi. Tunajifunza namna ya kutengeneza ombi. Namna ya kucreate prayer. Tusipoelewa ni nani mnufaika wa maombi kati ya wa ndani na wa nje, Tutakuwa tumenasa kwenye mtego wa ulaghai wa shetani. Tunaweza kwa bahati mbaya, sasa nikisema tu hapo nitakuwa nimemzuia Martha asijibu. Martha, ehe.
Lakini baba, mimi wote wawili ni wanufaika.
Wote wawili ni wanufaika.
Kwa sababu hata Yesu alisema hafanyi jambo lolote isipokuwa lile alilolisikia kutoka kwa Baba.
Ehe.
Sio mwili ulikuwa unaenda kwa Baba kusikia huko.
Yesu alipokuwa anafanya, alikuwa anafanya yeye kama Yesu kwa kutumia chombo kiitwacho mwili.
Ndio hivyo sasa baba, hata sisi si alitufundisha.
Sasa chombo ni ujue, kumbukeni somo la aliyeumbwa na aliyefanywa.
Ndio baba.
Huyu wa nje alifinyangwa, yule wa ndani aliumbwa.
Ndio baba.
Yule wa ndani anafanana na Mungu.
Ndio.
Yupo kwa ajili ya kutimiza kule kufanana kwake na Mungu. Yuko kwa ajili ya kutimiza ile hali yake ya uungu.
Ndio baba.
Anaitimiza kwa kutumia mwili. Huyu wa nje ana nguvu tu kwa sababu yule wa ndani hajijui nafasi yake. Yule wa ndani ndiye anayewasiliana na Mungu.
Amen.
Yule wa ndani ndiye anayeomba.
Amen.
Yule wa ndani ndiye anayepokea majibu. Yule
Amina.
Amen.
wa ndani ndiye aliyekusudiwa. Mungu akimwangalia huyu wa nje, akimwangalia duniani mwanadamu, anaona huyu wa ndani ameshindwa kutawala mwili wake, hata kwa kiwango anaongozwa na tamaa za mwili badala ya kuongozwa na Roho. Ndio maana Biblia Paulo anasema enendeni katika Roho. Ana maana mkimaintain spiritual status hamtatimiza tamaa za mwili.
Amen.
Nani kashinda kati ya wale wa rohoni na mwili?
Wote tumeshinda. Wote. Swala lilikuwa ni of thought. Elimu ya mawazo.
Amen.
Amen.
Asante sana protocol, kazi yenu ni njema. Nimeona mawasiliano yenu ni kweli, yatendeni. Amen.
Amen.
Sasa kwa nini nimepambana sana na jambo? Asante baba yangu, tena niamalize kabisa baba. Kwa nini nimepambana sana na kitu hiki? Yakobo anasema Isa hatujui kuomba.
Ndio baba.
Anasema na hata tukiomba tunaomba vibaya. Yaani hata mahala Isa anasema sasa anataka kutawala. Hataki kutawala Isa kama Mungu, anataka kutawala kama Jafet. Nataka nitawale kama mkuu wa mkoa anavyotawala. Nataka nitawale kama mkuu wa wilaya anavyotawala, kama anavyotawala fulani. Isa hataki kutawala kama Mungu, anataka kutawala kama mkuu wa kitu fulani. Kwa hiyo anasema kule Isa kutaka kutawala kama mkuu wa mkoa, anataka kutawala kwa kufuata tamaa ya nje.
Amen.
The outer greed.
Mm.
Amina.
Amen.
Tamaa ile ya nje. Anatamani mimi nikiwa na nini wananifungulia milango. Lakini Isa yeye aliyetoka mbinguni hana shida na mlango wa gari. Hana shida na saruji.
Mm.
Lakini yeye analo kundi la malaika watakatifu,
Amen.
Amen.
anapata mpaka aina ya malaika wanaitwa Pasieli, ambao wanafungua mlango mashariki akitaka kwenda unafunguka, akitaka
Amen.
Amen.
kwenda magharibi unafunguka, akitaka kwenda kaskazini unafunguka. Anayo heshima ya rohoni anayoweza kuidhihirisha mwilini.
Amen.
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 Sisi original ni yule wa ndani. Wale ambao tuliwaza wa mwilini, mngekumbuka katika kipengele nilikosema huyu wa mwilini wa ndani, mwilini anapita.
Mm. Mm.
Yaani ni sawa na Isa, umelala hotelini, Alafu nasema naondoka na kitanda changu. Ni kweli umelipa, lakini wewe kwani ni mpitai, sio kwako.
Amen.
Ndivyo tulivyo kwenye miili hii. Ndio maana Biblia inasema tunatenda dhambi mwilini, lakini zitakazohukumiwa ni roho zetu.
Amen.
Zitakazoenda jehanamu sio miili yetu. Salome, leo uko mbali kweli leo. Uko mbali kabisa. Rudi. Rudi. Na najua na sababu. Umetega sana madarasa ya katikati hapa. Kwa hiyo kule kutega kwako kumekuondoa kwa kuwa una akili nyingi. Unapambana sasa kuhamia darasa la 8 huku uliachaga shule ukiwa darasa la 4. Sasa tumejifunza hapa katikati sana School of Thought. Tumejifunza namna ya kuwaza, tumejifunza namna ya nini. Turudi tu kwamba aliyeumbwa ambaye Mungu akimwangalia anamuona representative wake, sio huyu wa nje.
Mm.
Anamwangalia yule wa ndani anayewasiliana naye.
Amen.
Ndio maana huyu wa nje, ndio maana tukizama rohoni maana yake tumeenda nyumbani.
Amen.
Ndio maana tunachukua vile vya nyumbani. Kama mnakumbuka tulisema balozi wa Tanzania nchini Uingereza, eneo lile la ubalozi ule wa Tanzania pale ni Tanzania.
Mm. Amen.
Kwa kiwango Mwingereza akikimbia akiingia ubalozi pale, hata kama polisi walikuwa wanamtaka hawawezi kumkamata. Lazima zifuatwe taratibu za kidiplomasia.
Amen.
Bwana, tuna mtu wetu ni jambazi, lakini amekimbilia nchini Tanzania, japo ni ndani ya London. Kwa hiyo tunaomba kibali tumkamate. Wanawasiliana, wanasema mkamateni. Wakimuelewa Tanzania, kimuelewa nasema hatuwezi kumkubalia. Tanzania itapita pale pale kwenye uwanja wa ndege na huyo mtu watampakia, askari hawezi kumgusa. Atapita pale pale, hahitaji hata na passport, ana documents za asylum, atapita pale pale na anaweza kupanda hata British Airways, anakuja Tanzania na wanasema ni mkimbizi wa Uingereza nchini Tanzania. Hawatamgusa. Kwa nini? Yuko kwenye eneo la Tanzania ndani ya Uingereza.
Amen.
Hata sisi tuko duniani kama mabalozi wa ufalme wa mbinguni.
Amen.
Yaani hii ni eneo tu la kwetu tulio roho ndani ya dunia.
Amen.
Amen.
Imegoma eh? Nani ameelewa?
Amen.
Kweli kabisa. Mama Samu ulielewa? Na nasema hivi, roho zetu huwa kwa kawaida, unajua mimi ni Mnyakyusa. Hakuna namna yoyote eti kwa sababu ya kuwa huko kwa Wapare na Wachaga nitakuwa Mpare au Mchaga. Hakuna. Nabakia kuwa Mnyakyusa hata kama ningejua Kipare, hata kama ningejua Kichaga, bado nabakia kuwa Mnyakyusa. Na kwa mila na desturi za Wanyakyusa, hata siku moja nikitaka ili jumba hili likitaka kupumzika, mtalazimika, mtachangana hela mpaka mlipeleke kule lilikotoka. Mtalisafirisha, mtakata sijui ya Dodoma, sijui ya Iringa, mpaka mlipeleke mpaka kule lilikotoka. Kwa nini? Huyu alikujaga tu huku, lakini kwao ni kule.
Amen.
Kwetu ni mbinguni.
Amen.
Amen.
Tulikujaga tu duniani, kwetu ni mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo tuna lugha ya kuwasiliana na kwetu.
Amen.
Na lugha pekee inayotufanya tuwasiliane na kwetu ni kusifu, kuabudu na maombi.
Amina.
Amen.
Amen.
Na maombi. Ndio maana Yesu alipokuwa anafundisha maombi akasema hivi, lazima mwakatae baba zenu wa mwilini.
Oh yes. Amen.
Ndio maana mwanzo wa maombi alipokuwa anawafundisha aliwaelekezaga kipande cha rohoni kwamba maombi yenu yapelekeni rohoni na majibu yenu yanatoka rohoni. Hata mnapoomba riziki, riziki yenu lazima itokee rohoni.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu hana sababu ya kuwasiliana na mwili. Anayesababisha Isa apige magoti akiwa ananena kwa lugha. Roho Mtakatifu kaingia roho ya Isa, ule mchanganyiko wa Roho Mtakatifu na roho ya Isa. Sasa roho ya Isa inaanza kuiambia nyumba yake, nenda chini.
Amen.
Sio Roho Mtakatifu anamwambia Isa nenda chini. Roho ya Hapa yuko ndani yangu. Naambia kwa kuwa yuko ndani yangu, wewe mwili huna thamani ya kusimama tena. Nenda chini.
Amen. Amen.
Bado imegoma kidogo mama Sam. Na umeelewa? Roho yako haijashikamana na ya kwangu. Ninahisi bado kuna kitu akajieleweka. Kuna kitu kamegoma. Ndio tatizo la School of Thought anyway. Ulitega hapo lakini au kutega wewe ulikuwa na changamoto. Ukutega. Microphone hii. Hii ni chombo kinachosaidia kukuza sauti.
Amen.
Lakini si unajua sauti na maneno ni yangu.
Ndio kabisa.
Sauti na maneno ni yangu. Ukitaka kushitaki huwezi kushitaki. Utanishtaki mimi. Sawa eh?
Amen.
Lakini hiki kimetumika kama chombo cha kuifikisha sauti. Hiki kimetumika kama chombo cha kuikuza sauti. Lakini kilichomo ndani ya sauti hii kali ni mahubiri yangu na mafundisho. Sawa eh? Ndivyo mwanadamu. Mwanadamu ni microphone. Huyu wa nje. Hili ni jumba ni microphone. Ni microphone yenyewe. Yenyewe kazi yake tu, Bwana, ninakuja mbele yako, ni microphone hili linasaidia tu kupaza sauti ya mawazo.
Oh yes.
Yaani maneno yangu mimi ninayo maneno, alafu yale maneno yanakuzwa na hii, alafu yanakuzwa na zile speaker. Ndivyo lilivyo ni mwili. Mwanadamu yule ambaye ni roho, yule roho anapeleka kwenye uwanja wa mawazo pale maombi yake. Yale maombi yakifika pale, alafu kwenye mawazo pale anatengeneza yale maombi. Yale maombi yale yanahitaji microphone itwayo neno, alafu ile microphone ya neno haiko rohoni, iko mwilini.
Amen.
Ndio maana unajikuta yule mwanadamu anasema.
Amen.
Amen.
Zinazomwabudu Mungu ni roho zetu, lakini tunatumia miili yetu kama vyombo kumwabudu Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Vinavyomsifu Mungu ni roho zetu. Margaret, ukiwa unaongoza unawaza.
Yeah.
Na kwa nini unawaza? Unahamisha kutoka kwa Margaret original, unatumbukiza kwenye nafsi. Alafu ile nafsi inajaa, ikijaa unajikuta umeanza kuropoka, Bwana wewe ni mwema, ni mwema. Yaani hiyo ni unaropoka tu kwa sababu yule wa kwako wewe yule ametumbukiza kwenye nafsi. Akijaza kwenye nafsi pale, huyu wa nje anajikuta hawezi kuyabeba, anayenacho mtu ndicho kimjazacho moyo wake.
Amen. Oh yes.
Sasa huyu wa nje anajikuta anaanza kusema Yesu ni mwema, Yesu ni mwema. Yeye anasema tu, hata hajui kuna faida au hasara.
Yeah.
Kama microphone.
Kama microphone.
Amen.
Kama microphone.
Amen.
Kwa hiyo unapotengeneza maombi, maana yangu sasa kutengeneza maombi, jua mission yako ya kuwepo kwako duniani.
Amen.
Je, unaomba kinachoendana na wewe? Ndio maana kumbuka tulipambana tulisema usiongozwe na nje, uongozwe na ndani. Halo?
Amen.
Nisema usiongozwe na unavyoviona nje, ongozwa na ndani yako.
Amen.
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 Kwamba ongozwa na wewe, yani ongozwa maana usiongozwe na tamaa, ongozwa na shauku.
Amen.
Usiongozwe na unayoyasikia, uongozwe na unavyofeel kutoka ndani. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Usiongozwe na unayoyaona, uongozwe na ulivyo navyo. Uongozwe na ulicho nacho.
Amen.
Kwa kuwa swala la kuzaa ni la rohoni, kama mnakumbuka. Swala la kuzaa ni la rohoni, kuzaa matunda ni la rohoni. Lakini limwili hili limempa roho kutimiza kuzaa matunda.
Amen.
Swala la kuongezeka ni la rohoni, limwili ni gari linalomfikisha mtu kwenye mahala paitwapo kuongezeka.
Amen.
Swala la kuijaza nchi ni la rohoni, lakini limwili hili ni ndege linalombeba mtu akatue kwenye kiwanja cha kuijaza.
Oh yes.
Amen.
Amen.
Tumeelewana?
Amen.
Kila mtu akaandike sasa maombi yake. Kwa nini nilikupeleka huko? Ninataka uwe na ufahamu wa kuavoid kuomba vitu kwa mtazamo wa nje.
Amen.
Lakini urudi kwenye nafasi yako halisi.
Amen.
Kwenye eneo lako la utawala.
Amen.
Nani ameelewa?
Amen. Amen.
Nani hajaelewa? Roho Mtakatifu akiomba anaziombea roho zetu, anaombea yule mtu wa ndani au wa nje. Roho Mtakatifu akiomba anamwombea wa ndani au wa nje. Wanaosema wa ndani mikono juu. Wanaosema wa nje mikono juu. Wanaosema wa nje mikono juu. Amen. Basi tumeelewana. Haleluya. Hebu mpigie makofi Bwana Yesu.
Amen.
Muda umekwenda. Ni saa 12 dakika nyingi sana. Na kwa siku hizi naona kagiza kanaanzaga mapema, ni kwanza tu saa 12 na dakika kadhaa, lakini naona kagiza kanataka kutishia